Alhamdulillahi alqail bila zawal alqail lilfadli wannawal almutawahhid bil azamati wal jalal almutafarrid bil qidami wal baqai wal kamal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu hadiyan min adh-dhalal wa muhadhdhiran min al-jahimi wan-nikal wa sallallahu wa sallam alayhi wa ala ali khairil ali wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Wesu Rajab bin Ali. Mada ya leo ni mustakhlabu jidda, kidogo mada adhim ambayo watu wengi sana wanadhania kwamba ni haramu, lakini si haramu. Ramli ni halali na si haramu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameturuhusu tupige kwa stashahadi ya Qur'ani, hadithi, vitabu mbalimbali. Nitakutajia vitabu leo hii ili ukafungue alafu uradi hii mada. Chukua kitabu cha hadithi Sahih Muslim, fungua ukurasa wa 1749, fungua Dalilul Falihin mjeledi wa 4 ukurasa wa 26 mpaka 28. Chukua Riyadhus Salihin Babul Kahin ukurasa wa 607. Chukua Al-Katabu Zamakhshari mjeledi wa 4. Chukua Jami'ul Bayan, chukua Bahrul Muhit, yote ni mijeledi ya 4. Kaangalie hivi vitu nitakavyovizungumza hapa kwa stashahadi iliyokuwa kamili, alafu radi mada. Lakini ramli ni halali na si haramu. Tumwangalie nani aliyeshushiwa, mtume gani aliyoshushiwa hiki kipimo. Na kipimo hichi, ndugu zangu katika imani, ndio maana tunafeli sana mambo mengi, kwa sababu mtume ameruhusu hiyo. Nitatoa hadithi pamoja na akwali za ulama. Tunafeli sana kuharamisha vitu ambavyo sisi binafsi tunakuwa tuna chuki navyo, au labda kwa ajili ya mtu fulani anafanikiwa kupitia hilo. Hii haipo. Tuangalie dini, ndugu zangu katika imani. Little knowledge is dangerous. Elimu chache, elimu ndogo ni hatari sana. Hizi ni kauli za wazungu, lakini Imamu Shafi pia alizungumza elimu chache ni hatari sana. Tusome na tuangalie. Sasa hivi vitabu Al-Katabu Zamakhshari, Fakhrul Raz, kitabu Tafsiru Raz pia imezungumziwa hiyo. Imamu Fakhrul Raz alisema taarifu ilmi raml huwa annahu ilmun bikayfiyati tahsil al-ashkal min an-nuqati wal-qira'a ala al-wajh al-ma'lum litahsil al-ahkam ilmu al-khat wa huwa ad-darb fi at-turab lima'rifati al-kawain fi al-mustaqbal au fi ma madha mimma ghabat 'an adh-dharib. Allah, Mwenyezi Mungu ametukataza kupimia akili zetu. Mwenyezi Mungu, aya ya kwanza kushuka duniani ni Iqra, tusome. Hawa ni maulama wanazungumza maneno kama haya. Tuangalie hichi kipimo kimeshuka kwa nabii gani? Nabii Idrisa ndiye aliyeshushiwa. Nabii Idrisa siku moja alikuwa katika ufukwe mwa bahari, na hapo ndio ikaitwa ramli kupitia Nabii Idrisa, kwa sababu mchanga laini wa baharini, ufukweni mwa bahari unaitwa ramari. Chukua Munjid, ramli haram ni nini unakataza? Kwa hiyo Nabii Idrisa alivyokutwa ufukweni mwa bahari akatolewa salamu na mtu ambaye hamfahamu na kumuita jina. Nabii Idrisa alistaajabu sana sana kutolewa salamu na mtu ambaye hamfahamu na akamtaja jina lake. Akamuuliza, hivi unanifahamu mimi? Yule mtu akamwambia, naam, nakufahamu na una watoto kadha na una hivi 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 hivi. Akashangaa, akamwambia, mimi ni niliyekutolea salamu, ni mwalimu wako. Kuanzia leo nataka nikufundishe elimu hii Ambayo ilmu ya kufahamu baadhi ya mambo mengi duniani. Na baada ya hapo akamfundisha ufukweni mwa bahari. Baada ya hapo walipohitimu, akamuuliza, unaweza ukanitajia malaika Jibril yupo wapi na muda huu anafanya nini? Malaika Jibril Idrisa kwa kumweleza kwamba Jibril, nimemwangalia kupitia kipimo chako, simuoni mashariki wala magharibi wala kusini wala kaskazini, kama si wewe basi ni mimi. Hebu angalia ndugu zangu katika imani, watu wanapatwa matatizo mengi kupitia watu wanapata matatizo mengi katika hii dunia, lakini tuna kitu ambacho kinafahamu mpaka mtu alipo. Nabii Idrisa alivyomweleza vile, akamweleza kwamba mimi ni Jibril, nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na nimekupa hichi kipimo kutoka kwa Mola wako. Lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amehalalisha? Ramli haram, nani kasema? Kitabu gani? Aya gani? Tuiangalie aya ambayo inadhaniwa kwamba hii aya inaharamisha ramli, lakini si kweli. Aya 90 surati Al-Maida. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, kama ramli ni haram, basi na pombe ni halali kuinywa. Kwa kuitafsiri tu hii, unajua dini yetu ina tafsiri, ina mafuhumu. Ni ngumu sana kufahamu mafuhumu. Tusome tujue mafuhumu ya aya inakusudia nini. Kipindi Mwenyezi Mungu anaikataza pombe, minal inabu wa tamru, pombe inatokana na aina ya tende na zabibu. Sasa hivi tuna Tusker, ni jaiz tunywe. Al-azlam ukiangalia kitaalamu, kinahau, hii ni maarifa, sio nakra wala sio kitu kingine, ni maarifa. Kipo kilichokatazwa na kipo kilichoruhusiwa kupitia hii al-azlam. Al-Qur'an al-bayan wal hadithi al-mubaya. Qur'ani ni ubainifu kwetu sisi, lakini hadithi, maneno ya Mtume yanaichambua Qur'ani. Tuangalie innamal khamru, hakika ya pombe ingeachwa vile vile basi Tusker ingekuwa halali, lakini Mtume akaja kubainisha kwamba kullu muskirin haram, pombe zote, kila chenye kulewesha ni haramu. Na hii al-azlam, tuangalie mazungumzo ya Muawiya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muawiya alimuuliza maswali mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna masuali manne yanayohusu ramli. Maswali gani? An Muawiya ibn al-Hakam radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Muawiya mtoto wa Hakam, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema qultu, nilisema mimi kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni hadithu ahdin bijahilia, mimi leo hii ni mgeni, nimetoka kwa watu wajinga. Waqad jaa Allahu ta'ala bilislam, na hakika ya Mwenyezi Mungu ametuletea sisi dini ya Kiislamu. Inna minna rijala ya'tuna alkuhan, kuna watu leo hii wanaoendea wachawi. Qal, Mtume akasema, fala ta'tihim, usiwafuate hao. Qultu, nikasema tena kumwambia Mtume, wa inna minna rijala yatatayarun, kuna watu leo hii wanawaendea watu wa vijidege. Zamani wa Arabu walikuwa wakirusha vijidege vyao, vikienda kulia mambo yao yanakuwa supa, vikienda kushoto wanasema mambo yao si mazuri. Na kulikuwa kuna akda vijibao vilikuwa vinaandikwa najah, khaiba, kupata na kukosa. Vikienda kwenye kupata mambo yako supa, vikienda kwenye kukosa mambo yako si mazuri. Mtume akasema dhalika shay'un yajiduna fi sudurihim fala yasuddunahum, Wao wanazikuta katika vifua vyao kuna kitu kinazuia, hicho kijidege hakizuii chochote. Wa inna minna, na qultu, nikasema tena kumwambia Mtume, wa inna minna rijalan yakhutu. Somo liko hapo. Na kuna watu leo hii wanapiga hati, wanapiga ramli. Hadithi namba 2 Babul Kahini inasema kabisa ramli. Mtume akasemaje? Tuangalie hapo siri. Akasema Mtume, kana nabiyu min al-anbiya yakhutu, alikuwepo nabii katika manabii walikuwa wakipiga, alikuwa akipiga khati. Faman wafaqa khatuhu fadhak, mtu ambaye inamuwafikisha, faman wafaqa khatuhu fadhak, amepatia. Ikhtalafa ulama, sikufichi ndugu yangu mtazamaji, maulama walikhtilafiana kuhusiana na muwafaka huu namna gani mtu ile ramli yake imempa asilimia nzuri, fadhak, amepatia. Maulama kuna ukiangalia ile Sahihu Muslim chini pale katika tafsiri wamezungumza akina Suyuti, Imamu nani nani, wameleta vitu pale, mwisho wake wamesema faman wafaqa khatuhu wasahihu anna ma'nahu faman wafaqa khatuhu fahuwa mubaha wa innama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faman wafaqa khatuhu fahuwa mubaha lahu wa lam yaqul haram bighairi tariki lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Kwa nini unaharamisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amehalalisha? Haram ni haram. Subhanallah. Nani kasema? AKA ya ramli asili yake ni mchanga mwembamba ambao Nabii Idrisa alikuwa amefundishwa katika ufukwe wa bahari. Na nikupe tu kisa kidogo cha Nabii Idrisa. Baada ya kufundishwa, Idrisa alikuwa na watoto zake wakifanya kazi katika raisi kwa nyumbani kwa raisi mwa Tomtom al-Hindi. Kipindi hicho Nabii Idrisa alikuwa katika utawala wa Tomtom al-Hindi, na yule Tomtom al-Hindi matatizo yakitaka kutokea, wale watoto wa Idrisa walikuwa wakimwambia kesho kutatokea hivi na hivi na hivi, kutatokea kadha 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 kadha. Sasa nabii yule Tomtom al-Hindi alikuwa akishangaa sana na akiwauliza, nyinyi mnajuaje matatizo yakitaka kutokea? Na kwa nini mnaniambia hivi baadaye linatokea? Akaambia, baba yetu ametufundisha sisi elimu ya kutambua majambo, kutambua mwili wa mwanadamu na matatizo gani, kutambua kesho kutwa kitatokea nini. Watu hawajue ilmu al-ghaibi. Ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu sawa, lakini leo hii tunapanga majambo na tunaambiwa na vyombo vya habari kwamba kesho kutakuwa na hichi. Hiyo ni ghaibu. Somo la ghaibu ni kubwa sana, lakini hichi kipimo kinakwambia kesho, kesho kutwa na mwezi ujao, kupitia hii taratibu au hii elimu ya Mwenyezi Mungu aliyeshusha kwa Nabii Idrisa na sisi sote. Mimi nasema naipiga na siache mpaka kufa. Nasema hivi, sitoacha kuipiga ramli, ni halali si haramu, kwa stashahadi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akwali la ulama. Az-Zamakhshari anasema walau lam yakun dalilu ala tadqiq usmatullahi ta'ala wa laqiqu tadbiri illa amru al-qalam wal khat la tatabil. Ilitosha ramli kwa Mungu ingekuwa Mungu hayupo. Ilitosha kuendesha dunia kama Mungu angekuwa hatujui kama yupo. Maneno ya Az-Zamakhshari, mfasiri mkubwa wa Qur'an, katika Al-Katabu Az-Zamakhshari anasema walau lam yakun dalilu ala tadqiqi usmatullahi ta'ala wa laqiqu tadbiri illa amru al-qalami wal khat la tatabi. Lau tusingekuwa tunajua Mwenyezi Mungu yupo, ilitosha ramli kuiendesha dunia. Chombo hichi kinausoma ubao wa Mwenyezi Mungu, Lauhul Mahfuz kinausoma. Lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamjibu Muawiya, fanyeni, wewe unazuia. Allah, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Kwa hiyo Idrisa, tunaendelea na kiswa cha Idrisa Pale ambapo watoto wake wamestaajabiwa na yule rais Tamtamul Hindi, akataka kwenda kufundishwa kwa Idrisa. Idrisa akapata utume kupitia ramli. Lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, ilikuwa asbabu ya kupata utume wake ni ramli. Sio ramli imempa utume, ilikuwa asbabu ya kupata utume ni ramli. Tamtamul Hindi alipojifundisha kwa Idrisa, Idrisa akampa homework kama alivyopewa homework na mwalimu wake Jibril, akamuuliza, je, kwenye utawala wako yupo mtume, yupo nabii? Tamtamul Hindi kipindi hicho kishakuwa ameiweza ile ramli na inamfanyia mambo mengi, akapiga na akasema ndiyo yupo, anaitwa Idrisa. Idrisa mwenyewe ni wewe. Akampandisha kwenye farasi wake na akaanza kumtangaza Idrisa kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo habari ya ramli. Tuiangalie hadithi inayosemwa kwamba watu wanasema kwamba ramli haramu. Man ata arrafa, man huwa arrafa? Tusome ndugu zangu katika imani, tuijue dini yetu, sio kwenye Google. Hata hiyo Google hiyo ukiandika man ata arrafa bitashdidi rai inakuletea kwamba man yadai alqudra ala alkashfi almustaqbal. Lakini tuangalie vitabu, tafsiri ni nini? Arrafa ni nani? Yule anayetabiri hali ya hewa ndio arrafa. Man yadai alqudra ala alkashfi almustaqbal, yule ambaye anayejifanya yeye ana uwezo wa kujua mambo yanayofuata, anayejifanya anayeweza. Faman wafaqa khatuhu fahuwa mubahan lahu wa lam yaqul haram bighairi tariki. Muhammad Annan As-Siddiq Ash-Shafi'i chini ya tahkiki ya Islamu Dini Al-Basamit anasema hivi: wal khattu al-musharu ilayhi ilmu ma'ruf, khatu iliyoashiriwa hapa katika hadithi ya Mtume, ilmu yenye kutambulika, wa huwa khattu ma'ruf walidhan fihi tasanifin kathira wa huwa ma'murun bihi ila al-an wa kathirun multasibuna si yastakhrijunahu dhamirun wa ghayrahu. Fakhru Razi anasema katika kitabu chake Taarifu ilmi raml huwa annahu ilmu bikayfiyati tahsili al-ashkali min an-nuqat wal-qiraa ala al-wajhi al-ma'lum litahsili al-ahkami ilmu al-khatt wa huwa ad-darb fi at-turab limarifati al-kawain fi al-mustaqbal au fi ma mada mimma ghabat an adh-dhahir. Fakhru Razi anaizungumzia hiyo ni ilmu ambayo hupigwa katika mchanga. Ametumia turab kwa lugha nyepesi tufahamu, lakini ramli ni mchanga mwepesi wa baharini, asili yake ni hiyo. Sizungumzii kupandisha, sizungumzii vibuyu, sizungumzii vitu vyovyote, nazungumzia hati. Na maana ya kuizungumzia hii mada, watu leo hii wanaingia kwenye shirki bila kufahamu, wanaiacha hii halali kuifanya haramu. Mungu anasema huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Mungu anasema wa huwa alladhi, yeye ndiye Mola ambaye ja'ala lakum an-nujuma, amewajalieni nyinyi nyota, litahtadu biha, ili mupate kuongokewa kupitia nyota hiyo, fi dhulumati al-barri wal-bahri, katika viza vya bara na baharini. Qad fassalna al-ayati liqaumi ya'lamun. Mungu anasema tumeziweka wazi aya zetu kwa watu wenye ilmu. Asiyekuwa na ilmu atabisha hata hii. Asiyekuwa na ilmu na ujuzi nacho hichi kitu atasema ni haramu. Asiyekuwa, tumeziweka wazi aya zetu. Mungu amesema hivyo, ana maana kwamba kuna watu watakuja kubisha baadhi ya vitu. Ramli ni halali, si haramu. Kwa stashahadi yake hii aya tu. Tuangalie, tumwangalie Ibrahim, tumwangalie Mwenyezi Mungu anamzungumzia vipi Ibrahim. Aya ya 130 Mungu anasema, aya ya 130 Mwenyezi Mungu anasema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Yoyote anaishi maisha kinyume na maisha ya Nabii Ibrahim, hakuna lolote isipokuwa anajidanganya tu nafsi yake. Na yeye tumemjalia maisha mazuri duniani na kesho akhera, yupo katika watu wema. Hii aya inabainisha kwamba wewe unayepinga ramli, Nabii Ibrahimu alikuwa ameipiga kupitia aya 88 surati Swafat, anasema fanadhara nadharatan fi nujumi faqala inni saqimu, nilitazama kwa mtazamo wa nyota nikajigundua mimi ni mgonjwa. Wa huwa kawkabat sab'at fil ayami sab'a, nyota zenyewe sizo hizo kama unavyojua. Ataridi Zuhura alipiga, alifanya hivi na hivyo. Sasa nitoe mfano mdogo tu, siri ya nyota. Mwenyezi Mungu kwa nini ameiweka nyota? Kwa nini kaizungumzia nyota? Kwa nini Ibrahim kaizungumzia nyota? Kwa nini Yusufu nyota? Nyota, nyota. Chukua simu yako, tia vocha leo, wasiliana na mtu bila kubonyeza nyota. Na sisi katika upigaji wetu mawasiliano ya Lauhil Mahfudh tunaanza na nyota ash, tunaendelea hivyo. Tunatoa mfano wa kidunia. Kwa nini hatuikubali dini yetu? Kwa nini hatufati vitu vyetu? Kwa nini tunaghani tu hatusomi tafsiri ya Qur'ani? Mwezi umeingia, nendeni kwa mashekhe tukasome tafsiri. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama. Ibn Zubairi anasema 'allama al-khatta bil-qalam. Ibn Zubairi anasoma hivyo hiyo Qur'an. Hicho kipande ni ramli na halalishwa. Kafunue bitafsiri, laisa tarjam, sio kwa tarjama ya Abdullahi Faris. Abdullahi Faris amewepesisha tu kutoa tafsiri ya Qur'an ya Kiswahili. Ile sio tafsiri, ile inaitwa tarjam. Kuna tafsiri. Lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak? Wapi Mwenyezi Mungu amesema ramli ni haram? Wapi? Aya gani? Al-azlam, chukua munji. Ikizungumza munji, chukua munji, yani chukua kamusi ya Kiarabu alafu nitolee al-azlam ni ramli. Kwanza ramli ni nini? Nilishazungumza, ramli ni mchanga mwembamba wa baharini, ndio unaitwa ramli. Siku moja nilikuwa na Mwarabu mmoja, tunapita ufukweni mwa bahari, nikauchukua ule mchanga nikamuuliza nini, akaniambia ramali. Sasa AKA ya Nabii Idrisa unaitumia kwa kuiharamisha. Haramisha madudu, mtu akipandisha, ye mwenyewe anaumwa, yule mtu anayepandisha anazungumza. Leo hii watu wengi wanapandisha na wanamfuata anayepandisha kwa kumsikiliza kauli zake. Falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatil ardu ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Tuangalie majini hao walipokaa na Nabii Suleimani wakisimamiwa wajenge msikiti, Mwenyezi Mungu anasema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi, tulipomhukumia umauti, ma dallahum, hakikujulisha chochote, ala mautihi, kuhusiana na umauti wake Nabii Suleimani, illa dabbatil ardh, isipokuwa wanyama wa ardhini, taakulu min saatahu, walivyokula ile bakola yake, taakulu min saatahu, falamma kharra, alivyoporomoka sasa, tabayyanatil jinn, majini ndio anabainika, hai, kumbe huyu kafa. Binadamu wanajua kwamba yule mtu atakuwa amekufa, jini hajajua hata kidogo kama yule mtu amekufa. Unaniambia leo hii mtu akipandisha kwenye nani yake anajua mpaka wewe umenani. Sisi tuna makarii. Hiyo mada nyingine ya majini, nikizungumzia majini hapa tutaacha kabisa kwenda kwenye hivi vibanda. Majini hawafahamu tena, wanazungumza kabisa wa anna la nadiri, sisi hatufahamu chochote. Majini wale wacha Mungu, maana majini na sisi tunafananiana. Kuna watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu binadamu, na kuna viumbe vimelaaniwa na Mwenyezi Mungu Majini. Kwa hiyo mashaitani yupo wa kibinadamu na jini. Kwa hiyo watu tunakimbilia sana kule, kumbe kuna ilmu zaidi ya huyo jini. Jini ana uwezo wa kwenda kasi, ya kwenda sehemu fulani asionekane, lakini si kwa mambo mengine. Sisi ndio watawala, sisi ndio makhalifa wa dunia. Na sisi katika kile kiti cha enzi cha nani, Suleimani alipokaa na majini na binadamu, aliyeleta kile kiti kwa kufumba macho na kufumbua ni binadamu, sio jini, ni binadamu. Kwa nini leo hii tunatoka hapa tunaenda kumsikiliza mtu aliyepandisha ndo anatoa kauli nzuri na tuzisadikishe kwamba mimi naumwa hapa na nini na nini? Hapana, hayo mambo mengine tu. Sisi tuna makarini, wale wanawauliza wale makarini zetu kwamba jana huyu alikula nini, na unahadithiwa hivyo. Kwa hiyo tuangalie ramli ni halali, si haramu, kwa stashahadi hizo. Na usinifate tu kaniradi, nishatoa vitabu, fungua vitabu, njoo uniradi vizuri. Namba yangu ni 0785 15 58 22. Piga hiyo ni radi, piga hiyo nitafutie sehemu maalum na kuja tutazungumza kuhusiana na ramli. Ramli ni halali, si haramu. Kwa stashahadi hiyo na kwa sura hiyo ni halali mutlaq. Na kuanzia leo, sio kuanzia leo, toka ninavyosoma hiyo naipiga mpaka nakufa, sitaacha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.